Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na sasa hivi tuko na mama mzaa chema, Mama Nandy mwenyewe, ambaye leo Naisa amempa baraka zote mwanaye za kuzindua biashara nyingine. Kwanza hongera sana Mama Nandy.
Asante sana.
Kwa kukufahamu labda majina unaitwa nani? Si wengi watu kufahamu, tunafahamu tu Nandy Mfinanga. Wewe? Sawa, tupige tu hivyo hivyo. Yeah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maria, natumia na mimi Maria Charles Mfinanga. Charles ni mume wangu.
Oh. Sawa. Kama mzazi unajisikiaje tukio kama hili la leo ambalo amelifanya mwanao la kuanzisha biashara nyingine, ya kufungua kama hivi mjengo na vitu kama hivi?
Kama mzazi nimefurahi sana kuona kwamba watoto kwa kweli wanajitahidi. Kama Nandy anajitahidi sana. Nandy ni mtu ambaye ana mawazo ya kufika mbali, anawaza biashara nyingi. Biashara kama hii iko Tabata, lakini haikuwa kwa ukubwa huu. Ndio tukakaa kama familia, tukayapanga tufanyeje. Tukaona tuifanye kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nilivyomueleza Nandy, Nandy akakubali wazo, akasema basi mama, kama tunataka biashara ile ikue tuifanye kwa ukubwa. Ndio tukaamua kuhamishia Mbezi. Lakini sio kwamba imehama. Sisi tulikuwa tuko maeneo ya Dar West, lakini sasa hivi tuko Aroma.
Ndio.
Kwa hiyo watu wote wa Tabata pia wakitutafuta Aroma kwa ajili ya kuja Mbezi, tunawapa huduma vile vile.
Sawa. Nimeona kwa listi ya Tanzania wazazi wengi pia wanatamani ule ustar kuonekana kwenye kamera kutoka tofauti labda Mama Nandy na Mama Alikiba hawapendi sana kujionyesha onyesha. Wewe una kitu gani ambacho kama upendi sana kujionyesha onyesha hali ya kuwa mwanao ni star mkubwa Tanzania?
Mimi kwa kweli sipendi. Yaani sipendi kwa sababu gani? Mimi ni mama mhangaikaji. Mimi ukinikuta Kariakoo ni mwingine kabisa. Habari ya mama Nandy naiacha pembeni. Kwa sababu mimi ni mtafutaji, ni mkimbiaji, mama mkimbiaji. Kwa hiyo hii biashara kwanza kutukana Kariakoo sio kufanya nini mimi sitaki. Kwa hiyo najitahidi sana kutokuwa karibu na mitandao. Kwa mfano kama hivi mimi kukaa kwenye shughuli ya Nandy, nilikuwa kwenye usiku wa Nandy na Aslay. Ndio mara ya mwisho mimi kufanya tena interview kama hivi. Kwa hiyo na hivi leo ni mara ya pili. Sipendi sana. Sipendi kwa sababu sidhani kama itanijenga.
Oh. Ili alikushawishi vipi Nandy wakati anakuletea wazo la kibiashara, na wewe ulitoa wazo gani wa kuanzisha hii biashara nyingine?
Alivyoleta wazo la biashara nilifurahi kwa sababu yeye alivyoniambia kwamba mama, hii kitu tuifanye kwa ukubwa zaidi. Kwa sababu kuna mambo mengi mengine tu yanaendelea mengi, kuna biashara nyingi tunafungua, lakini tunakwenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo nilivyoona yeye na dada yake Selina wana idea ya mambo kama yangu, na wao pia ni vijana, ni wasichana, wanajua mambo mengi tena kuliko mimi, wanajua design nyingi kuliko mimi, nikakubali kuwakabidhi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nipo tu, lakini wao wakiwa wako nyuma yangu.
Ndio. Sawa. Niliona picha wiki mbili zilizopita kwamba Nandy amemleta Bilnas ukweni Same Kilimanjaro, amepiga picha familia, ulikopo wewe, ulikopo bibi yake Nandy, babu yake Nandy. Ile ilikuwaje? Ndio alikuja rasmi kukutambulisha au alikuja kutembea?
Hapana, Bilnas alikuja msibani. Na hata watu ambao wenye akili timamu, hebu niambie msiba na kutambulishana wapi na wapi? Sisi tulikuwa tumefiwa, tuko msibani. Na Bilnas kaja kama rafiki yake Nandy, kamsindikiza. Sio Bilnas tu, walikuwa wengi, kina Moko, kina nani, walikuwa wengi. Sasa ilivyokuja kuonekana Bilnas ameenda kujitambulisha ukweni, tukaona tu watu wengine watumie tu akili kwa sababu msiba na kutambulishana vinahusiana nini? Umeona eh? Lakini sasa ndio kama hivyo tunavyoongea, kama mtu akitaka kuongea mambo kwenye mtandao ya hatumnyimi, japokuwa sisi tunajielewa tuko kwenye position ipi.
Kwa mchongo ulikuwa ni msiba, ila picha labda alizopiga kifamilia kaekwa ndio ikajua kama okay, sawa. Nimesikia pale unasema kuhusu swala la ndoa ya Bilnas na Nandy. Hutaki Nandy sasa hivi aingie kwenye ndoa, wakati muda mwingine ili mwanamke apate heshima lazima ipo kwenye ndoa, na hasa kama hivi anaenda kuwa mkubwa kibiashara, atafahamika nje ya nchi, ila itakuwaje kisia kama hana mume na movement ambazo anazifanya?
Hapana, sijasema kwamba sitaki aingie kwenye ndoa, bali bado wale ni watafutaji. Nandy mtafutaji, Bilnas mtafutaji. Wasogee kidogo, kuna malengo fulani wafikie, alafu ndio waingie kwenye ndoa. Ukiingia kwenye ndoa, unajua ndoa ni tofauti na mtu ukiwa uko tu mwenyewe mwenyewe unafanya mambo yako mengine mengine. Kwa hiyo wale wako pamoja na wanashirikiana vitu vingi. Nafurahia kwa hilo. Lakini ninachotakiwa ni kwamba sasa hivi wakae wajipange. Wanataka kuingia kwenye ndoa. Ukiingia kwenye ndoa kuna watoto wanatakiwa wazaliwe, kuna kulea familia. Kwa hiyo lazima kibiashara watarudi nyuma. Kwa hiyo kidogo wasogeze biashara zao kidogo, alafu ndio Waingie kwenye mambo hayo.
Okay. Nimeona familia nzima mmeikataa issue ya Gigi. Mimi sitaki kuongelea. Nataka nijue bana, kama Mama Nandy akiona mwana yupo na matatizo na mtu fulani, yeye anakuwa kwenye hali gani?
Mimi kuna kitu ambacho Ruge alinifundisha kwamba ukiona kuna tatizo kuhusiana na Nandy na msanii mwingine, nilichukulia tu kawaida. Unachomuuliza Nandy ni kwamba labda umemkosea, jibu Nandy anasema hapana. Lakini sasa sitaki mimi kuingia huko sana. Bali tu kama wana matatizo wakutane wamalize tofauti zao.
Wakati Nandy anarudi tena kwa bana, anarudiana sasa hivi na Bilnas. Kipindi cha nyuma kitokea matatizo ambayo yanajulikana, ulimwambia nini na ulimshauri nini tena?
Nikamwambia kama unaona ni chaguo lako, haya endelezeni chumbani tuone kama Mungu akiwekea mikono utaoana.
Wewe kama mzazi, kama mama ambaye ndo unahalalisha na baraka zako zinatoka kwenye ndoa, kwenye kitu chochote kwa mtoto wako, ulipokea vipi?
Unajua Nandy kama binti pia ana uwezo wa kuchagua mwanamume anayemtaka. Kwa hiyo mimi kama mzazi, kwa sababu bado hatujawahi kukaa kifamilia tukaongelea habari ya ndoa ya Bilnas na Nandy. Siku tutakapokaa kifamilia tukaongea habari hiyo, kwa hiyo kila kitu kitaanza kama inavyotakiwa, kama watu kama tunavyotakiwa tufanye familia.
Ni kweli Nandy ameokoka? Kuna usiku kadhaa alionekana kwenye Mwamposa anaenda na swali kipindi cha mwaka mpya kama anaombewa. Sitembea picha na video kwenye mkesha mwaka mpya kwamba anaombewa. Maswali yakawa chini chini kwamba Nandy ameokoka. Is true?
Nandy ni kweli kaokoka na anampenda, yani hata maendeleo ya Nandy mnayoona ni Mungu. Na Mwamposa tumemfanya kama baba yetu wa kiroho. Ni yule ambaye hata nadhani atakuja baadaye, atakuja. Ni mtu ambaye unajua dunia hatuiwezi Lakini ukimtanguliza Mungu kila kitu unakiweza. Kwa hiyo madhabahu ya Inuka Uangaze imetusababisha familia yangu kuishi maisha ya kumtumainia Mungu na kutokuhofu kitu. Na kila kitu tunachokifanya kiwe kina faida kina hasara, tunamtanguliza Mungu, lakini tunaona Mungu anatubariki. Na Nandy ni muombaji mzuri tu. Nandy ukimwambia mkae muombe, ashushe maombi hapo, huwezi kuamini.
Atakesha. Yeah. Bilnas andae kama kiasi gani hivi cha mahari ya Nandy?
Siwezi kusema Nandy anaweza kumwambia mimi naenda bure.
Haiwezekani. Kuna wajomba, babu niliwaona.
Tunawaambia kwamba mtoto akasema anaenda zake bure.
Haiwezekani.
Ikifikia hata mtasikia.
Nyinyi watu wa kaskazini, Same, Moshi, Kilimanjaro, mnaonekana watu fulani hivi wa gharama sana. Na mnapenda sana hela. Sasa ndio maana nimeuliza andae kama shilingi ngapi ajipange.
Ndio nasema hivi, siku ikifika ndio atajua kwamba ataambiwa aandae kiasi gani. Na pia kwa sababu watoto wamependana, anaweza akasema, tukamwambia basi tunawapa baraka nyie nendeni.
Hapana. Sawa, juzi Shilole alipigwa na mume wake Uchebe. Unampa tahadhari gani Bilnas hapo kwa mahusiano na Nandy?
Yani hapo kwenye sijui sasa. Yani siwezi kuelewa, japokuwa kupigana sio kuzuri. Kama ukiona mwenzako tu mnashindwana, kaeni chini suluhisheni. Kupigana sio kuzuri kwa sababu unaweza ukampiga mahali mtu akapata madhara ambayo ni ya muda mrefu au ya milele. Yaani ukampiga kama binti, binti ni wadhaifu. Ukimnyoshea mkono binti, yani sio sawa. Lakini kama wana tofauti wanakaa tu wanasuluhishana. Wakiona imeshindikana, kila mtu aende na shughuli zake. Kwa hiyo sidhani kama Bilnas, sijui. Si kwamba anaweza kafikia hatua ya kumnyoshea Nandy mkono.
Ila ajipange kwenye ile swala la pete alivyomvalisha kwenye kiwanja cha burudani, nyinyi kama bado hujaitambua.
Kuitambuaje? Kuitambua vipi? Wao walifika pale wakapeana surprise, si ndio? Lakini pete ikitokea kama pete itabidi watarudia kama wazazi sasa.
Kama mzazi ndo nasema irudiwe.
Itarudiwa.
Kuna mama, naomba niongezee hapo kwa Bilnas. Bilnas ni kijana wa aina gani? Kimuone wewe unapomchukulia ni kijana wa aina gani? Kwa sababu kama mama lazima unajua huyu anafaa, huyu hafai, japokuwa huwezi kufanya judgment pale pale. Ni kijana wa aina gani?
Siwezi kumuongelea sana, lakini Bilnas sio kijana mbaya. Ana heshima, ana upendo, ana utu, umeelewa? Alafu kinachonifurahisha mimi zaidi ni kwamba anampenda Nandy, yani toka moyoni. Yani sio kwamba ana fake, anampenda kweli.
Sasa mbona kama unaleta vikwazo kwamba ndoa bado, pete itarudiwa?
Yani ni kwamba hivi, mimi kama mzazi ambaye nimelelewa katika okay, mimi kama mama, sio kama mama Nandy, kama mzazi.
Kama mama Nandy, kama mama Nandy.
Mimi kama mzazi.
Wa Nandy.
Dadake Nandy, si umeona amefunga harusi mwaka jana?
Yeah, tumeona.
Umeona? Tulifanya pati kubwa sana ya kuvalishwa kwake pete, tukaja ya mahari. Sasa kwa nini Nandy afanye vitu vya kienyeji yenyeji? Haiwezekani.
Wamependana, wamevishana pete, siku ikifikia wanataka kuoana, process zitaanza upya, watavalishana tena. Tufanye party sasa. Kwamba Nandy leo anatolewa mahari, anavalishwa pete.
Kwa hiyo inabidi avalishwe pete mara
Sawa.
Itakuwa kwa mara ya kwanza pete inarudiwa.
Ndio hapo sasa.
Sisi tunatoa chaji waandishi wa habari tumalize interview. Pete inarudiwa, hairudiwi?
Pete itarudiwa.
Asante sana.